Jina langu ni Dr. Yusuf Ngenya, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania. Leo tuko hapa Oyster Bay Police Officers Mess kutia saini makubaliano ya mashirikiano kati yetu na polisi kitengo cha trafiki katika dhana nzima ya ukaguzi wa magari yaliyoko barabarani. Kama inavyofahamika, mengi ameshazungumza kamanda hapa mwenzangu, kwamba ajali za barabarani nyingi zinatokea kwa sababu alizozitaja tatu. Kwa hiyo moja kati ya njia kudhibiti hiyo ni kuhakikisha kwamba magari yaliyoko barabarani yanakuwa na ubora. Shughuli kama mnavyofahamu, traffic ilikuwa inaifanya na inaendelea kuifanya, lakini ilikuwa katika hali ya manyo zaidi kwa macho na nini. Lakini sisi TBS tuna utaalamu na vifaa vya kukagua na kukagua magari. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, tulivyokutana na kuzungumza habari hiyo, kuonyesha kwamba sisi tunao uwezo huo, na huo uwezo tumeujenga kwa sababu moja kati ya shughuli zetu TBS ni kuhakikisha kwamba magari yote yanayoingia nchini kutoka nje, yale yaliyotumika tunayakagua. Kwa hiyo baada ya kwamba maana hiyo kwamba uwezo tunao na vifaa tunavyo. Kwa hiyo ndugu zetu wakatufuata, tukakaa, tukazungumza, tukakubaliana kwamba basi tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba wanaboresha ukaguzi wa magari yao kila mwaka ili kuhakikisha kwamba yanakuwa bora zaidi, yani yanapokuwa barabarani yanakidhi viwango na hivyo kupunguza ajali barabarani. Tunachukua na tutapeleka mbele, lakini pia sio tu miaka 10, ile miaka 10 nayo ina masharti. Nadhani sheria iko hasa ni upande wa TRA. TRA imeweka kadri unavyoleta gari zee ndivyo utakavyolipa zaidi pesa. Right? Kwa hiyo hiyo inakulimit wewe mwenyewe, inakufanya tu kwamba ununue gari iliyo mpya zaidi kwa sababu utalipa kodi ndogo zaidi kuliko ukinunua zee. Kwa hiyo lakini hilo pia tunalichukua, tutalipeleka kwa wenzetu wahusika ili kuhakikisha kwamba basi kunakuwa na umri wa minimum wa magari ambayo yaliyotumika kuruhusiwa kuingia hapa nchini. Sisi kama swala la magari ni swala hasa yanayotumika hapa ndani ni la wenzetu wa traffic. Right? Sio letu, ni sheria ya traffic. Lakini ndio maana basi tuko hapa kushirikiana nao, kusaidiana kupunguza hiyo hali kama hizo ulizosema, magari ambayo hayakidhi viwango na yako barabarani. Jambo lolote ni mwanzo. Inahitaji kuanza. Hata katika plani zako mwanadamu unapanga kitu, step kubwa ni ile ya kuanza lile jambo. Mambo mengine yote tunarekebisha baadaye. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana kwamba hili jambo limekuwa likifikiriwa. Kama utakuwepo tulipokuwa kule ndani, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani alizungumza litoka 2015 lilikuwa linafikiriwa linawaziwa watu 15, lakini hakuna linaloendelea. Wamekaa na watu wengi sana, lakini kipindi hiki sasa baada ya kukutana nasi TBS moja kwa moja tukakubali na tumeanza na tunaanza hivi karibuni, na tutaanza kwa awamu of course, kwamba kwa kulingana na kwamba inafahamika kwamba magari mengi yako hapa Dar es Salaam, basi tutaanza na hapa na taratibu kwenda katika kanda. TBS ina kanda 6. Kuna kanda ya kati Dodoma, kuna kanda ya kaskazini Arusha, Mbeya, kanda ya nyanda za juu kusini, Mtwara kusini, kuna kanda ya ziwa Mwanza na kanda ya magharibi. Huko kote ni sehemu ambazo tuna wataalamu wetu na tunaweza kwa kushirikiana na wenzetu kuweka vituo kuweza kukagua magari.
Ya tukio la leo ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni tukio la kusaini makubaliano ya ushirikiano baina ya Jeshi la Polisi na Shirika la Viwango Tanzania katika eneo la ukaguzi wa vyombo vya moto kwa kutumia vifaa vya kisasa, ndilo ambalo tumelifanya leo kwa kuweza kusaini makubaliano hayo ya ushirikiano au MOU. Na makubaliano hayo yanalenga kuhakikisha kwamba Jeshi la Polisi katika kutekeleza jukumu lake la kisheria la usimamizi wa sheria za barabarani ni pamoja na kuhakikisha kwamba vyombo vyote vya moto vinavyotumia barabara vinakuwa vipo katika ubora na usalama unaotakiwa. Sasa ili kujua kwamba viko katika ubora ni lazima viweze kukaguliwa kwa vifaa vya kisasa zaidi au mitambo ya kisasa zaidi. Kama ambavyo nyinyi nyote kwa sasa mnaona kwamba ukaguzi unaofanyika ni ule wa kawaida kwa kutumia vifaa vya kawaida, tofauti na hivi ambavyo kwa sasa Tunatarajia kuvitumia baada ya kuingia makubaliano na shirika la viwango ambalo lina vifaa na mitambo ya kisasa zaidi, ili kila chombo kinachotumia barabara kiweze kukaguliwa katika barabara zetu na kuhakikisha kwamba Watanzania na watumiaji wengine wa barabara wanaendelea kuwa salama. Kama ambavyo mnajua, jukumu la msingi la jeshi la polisi ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Ya ukaguzi huu kama nilivyosema, upo kisheria, utafanyika. Kwanza tutaanza kwa awamu, kwa maana ya kwamba katika kanda takribani sita. Kanda sita hizo ndizo ambazo tutaanza nazo kama pilot areas, na baada ya hapo, kwa kadri siku zinavyokwenda huko mbele, tunaweza kwenda katika mikoa yote nchini ili kuhakikisha kwamba huduma hiyo inafika. Na utaratibu utakuwa ni kama ambavyo sheria inaelekeza. Magari ya matumizi binafsi ya ukaguzi huo wa lazima ni wa mwaka mmoja, lakini magari yote ya biashara ni mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6. Lakini pia magari kwa matumizi ya shule au magari ya wanafunzi na yenyewe yanaangukia katika lile kundi la ukaguzi wa mara mbili kwa mwaka kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo mmiliki wa gari mara baada ya kupeleka gari lake katika kituo cha ukaguzi na kufanyiwa ukaguzi, atapatiwa cheti kinachoonyesha kwamba gari lake limekaguliwa, na baada ya muda huo, aidha wa mwaka mmoja ama wa miezi 6, mmiliki wa gari atawajibika kurudi tena kwa ajili ya kufanyiwa ukaguzi huo wa lazima na kupatiwa cheti hicho. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuweza kuwataka wamiliki wa vyombo vyote vya moto nchini kuweza kutii sheria bila shuruti, ili kila mwenye chombo cha moto chombo chake kiweze kukaguliwa na kuthibitishwa kwamba kina ubora unaoweza kutembea barabarani kwa usalama wa watumiaji wa barabara, lakini pia watumiaji wa vyombo hivyo vya moto. Na kama ambavyo tunafahamu, vyanzo vya ajali vipo vitatu. Ajali ambazo zinatokana na makosa ya kibinadamu ambao huo ni uzembe, ulevi, mwendokasi na kadhalika. Lakini vyanzo vingine ni ubovu wa vyombo vya moto. Kwa hiyo katika kukabiliana na ajali za barabarani, tumeona ni muhimu sasa jeshi la polisi tuweze kutumia mitambo na vifaa vya kisasa katika kukagua vyombo vyote vya moto ili tuweze kutekeleza hili jukumu la kuzuia hizi ajali zinazotokana na haya makosa ya ubovu wa vyombo vya moto. Lakini pia sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu mwezi Novemba 2021 wakati wa maadhimisho ya kilele cha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa mkoani Arusha, alielekeza ya Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kushirikiana na wadau wengine katika swala zima la ukaguzi wa vyombo vya moto kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo hayo, lakini vile vile maelekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai ambayo pia na yenyewe ililielekeza Jeshi la Polisi kushirikiana na wadau wengine katika usimamizi wa sheria za usalama barabarani ili kudhibiti na kupunguza kama sio kumaliza ajali za barabarani kwa kutumia wadau mbalimbali katika maeneo yote hayo ya usimamizi wa sheria za barabarani. Kwa hiyo kwetu Jeshi la Polisi, ushirikiano huu ni muhimu sana na tunaahidi kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa wenzetu wa shirika la viwango ili kuhakikisha kwamba malengo na matarajio ambayo tumejiwekea tunaweza kuyafikia katika swala la kupunguza kama si kumaliza ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikipoteza maisha ya Watanzania kwa vifo, lakini pia na majeruhi na uharibifu wa mali